Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da'a ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum ma shi'ta fihi madhan wa khitami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu natikum bifami. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kiongozi wa umma huu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, leo nimekuja hapa baada ya kumaliza dua yetu ya Jumapili hii adhim sana, na lillahi alhamdu, leo tumepata wageni wengi sana katika miji mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, na walikuja hapa katika kituo chetu kuja kufata dua au kuja katika dua ya mkusanyiko ambayo tunafanya kila Jumapili. Lakini leo ndio maana mnanisikia sauti yangu ina mikwaruzo, kwa sababu nilifanya dua kubwa mno, na vile vile nimesikiliza watu wa kutoka miji mbalimbali au watu wa maeneo mbalimbali ambao walitoka Mkuranga, waliotoka Mbezi, waliotoka Mwananyamala, waliotoka maeneo tofauti ambao wamekuja ofisini kwangu kuja kuniona. Yaani hapa nakusudia nimechoka, manake leo nimesikiliza watu wengi karibu 30. Na kila mtu ambaye unamsikiliza una take time katika muda wa kumsikiliza. Wamekuja ili kutaka kupata uabir au kupata ufasiri au kupata kueleza matatizo yao, ili mradi nini tufanye, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao. Na tunasema kwamba tunawakaribisha wale watu ambao wenye matatizo mbalimbali, ambao wana mitihani, ambao wewe una jambo lako au una mtihani wako, ambao una matatizo yako, basi insha Allah kila Jumapili naweza kuonana na watu baada ya dua tunazungumza, na usione mbali hapa Vikindu sio mbali, ni nauli tu ndogo, unafika hapa tunazungumza baada ya dua. Na leo tulifanya dua kubwa, tulifanya dua aina nne. Tulifanya dua ya kwanza Ghayat al-Maqsudi, hii ni dua maalum. Tukafanya dua ya pili Wiqaya, tukasoma dua ya tatu Swida al-Bahari, tukasoma dua ya nne ambayo ni Muliku Sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Tunamuomba Allah katika dua ambazo tumezifanya leo katika kituo chetu hichi hapa. Hapa nazungumza leo nipo kituoni, na ndio maana mnaona kwamba mazingira tofauti na mazingira ya video nyingine, kwa sababu hapa niko kituoni. Baada ya dua nikasema hapa nataka nifikishe ujumbe maalum ambao ujumbe huu nimekuja nao leo katika maudhui yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu hapa Vikindu kila Jumapili kuweza kupata lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuwezesha na kuwasaidia watu katika mitihani mbalimbali. Leo ningependa kuzungumzia habari za ndoto au ufasiri wa ndoto, au leo tutaelezea kidogo walau kalili ndoto hii ambayo mtu anapoota ndoto hii basi ajue kuna bishara ambayo bishara ile itaweza kumfata katika maisha yake katika hali isiyokuwa ya kawaida. Na nikisema ndoto, na maana kwamba binadamu yoyote ambaye ana akili timamu, ambaye anauelewa, basi lazima aweze kuota. Na ndoto zimegawika katika makundi tofauti kama nilivyosema kwamba kuna ru'yatun min Allah wa ru'yatun min ash-shaytan. Kuna ndoto zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ndoto ambazo zinazotokana na mashetani. Yani mtu akiota ndoto hiyo basi ajue kwamba hapana, hii ndoto si ya kawaida, ina maana shetani ametawala katika ile ndoto, ameingia katika ndoto. Basi mtu huyo anahitaji amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma khairun, kama ni khairi basi aipate, in kana sharrun, ikiwa ni shari basi muepuke kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Ibn Mandhur, qala Ibn Mandhur, anasema Ibn Mandhuri, arruya ma raaita fi manamika, ndoto ni kile ambacho utakachokiota wewe ndani ya usingizi wako. Raaita anka ru'yata alhasana, labda uliota ndoto nzuri, hamaltaha, ukaibeba ndoto ile. Wa araa rajul idha dhakata bihi ru'yatun kadhiba, na mtu mwingine au kijana mwingine yeye akaota ndoto tofauti na ile. Na maana kuna mtu anaota ndoto nzuri na kuna mtu anaweza akaota ndoto mbaya. Sasa mimi nakuja katika ndoto hizi ambazo wewe labda uelewe kwamba kile ulichokiota labda kina maana gani, ili Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, huenda katika ule mtihani ambao unao, labda uko mbali, uko Marekani, uko Asia, uko Southampton, uko UK, uko Canada, uko Uingereza, wapi, nchi za mbalimbali uko, lakini kwa unaota ndoto za aina mbalimbali, lakini kwa hujapata mfasiri na kuweza kujua nini ambacho ulichoota, basi hebu nisikilize kwa makini na ujue lile unaloliota lina maana gani na nini kitatokea baadaye. Leo tunakwenda katika ndoto naqlul hijar, yani mtu kuota anapigwa mawe ndani ya ndoto, au anapigwa hasa mawe, yani mtu kuota anapigwa mawe au anadondoka katika mashimo na mashimo yale ndani yana mawe, au anafukuzwa na mchawi labda, lakini mchawi yule anamfukuza halafu anakwenda kudondoka chini ya mashimo au anaporomoka. Hii ni ndoto moja ambayo mtu anaweza akaota, na ndoto hii ina bishara mbaya. Ndoto hii ina bishara kwamba, bishara yake nini? Bishara yake ndoto hii kwamba kuna maadui wa kichawi ambao wanakufuatilia katika maisha yako, hawataki ufanikiwe, wameweka ahadi kwamba wewe watakufanyia vituko. Kwa hiyo wanachokifanya kukufukuza ndani ya ndoto na kukutimua ndani ya usingizini, wakiwatumia majini. Majini wale unatembea nao usiku, unahangaika nao, wanakutimua mpaka unaporomoka katika vidimbwi vya mashimo, au unadondoka baharini, au unadondoka juu kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo alhijar, ndoto hii ya mawe au ndoto ya kufukuzwa ina maana gani? Tutakuja kuona. Idha malqul hidrata ma'rufan, ndoto hii ni maarufu sana lilmarid, kwa wale wagonjwa. Nieleweke vizuri, wameitwa lilmarid, kwa wale wagonjwa. Alivyosema shehe kwamba wale wagonjwa, ina maana haoti ndoto hii mtu anafukuzwa na watu au anafukuzwa na anapigwa mawe au yupo katika visima au yupo katika mporomoko, isipokuwa mtu huyo lazima atakuwa ni mgonjwa. Ugonjwa wake umegawika katika maeneo mawili. Ugonjwa wake wa kwanza kwamba huyu anafanyiwa uchawi. Ugonjwa wake wa pili kwamba huyu ni mtu ambaye tayari mashetani yanamfanyia mitihani mbalimbali. Fa in kana almaliku lahu maridan, basi ikiwa mtu huyu ni mgonjwa, bidhalika almaradhi, kwa maradhi yake haya, taafa min dhalika almaradhi, yataweza kupandikiza yale maradhi yakawa zaidi ya maradhi. Kwa mfano mtu ukiota ndoto kama hii, labda unafukuzwa na kundi la watu wale wachawi, labda unafukuzwa kwa kupigwa mawe, basi inaonekana kama yale maradhi. Kwa mfano labda unaumwa, maana mtu akiota ndoto hizi sharti atakuwa anaumwa, atakuwa tumbo linamuuma, atakuwa miguu akiamka asubuhi inamuuma kwa sababu ya kukimbia ndani ya ndoto sana, atakuwa kisi kichwa kinamuuma, tumboni kuna vitu vinatembea, ina maana kuna vitu ambavyo vitakuwa haviko sawa katika hali yake ya maisha. Wadalilan ala tula mardhaha, na dalili kubwa kwamba mtu anapoota ndoto hizi za kuingia katika madimbwi ya maji au kufukuzwa, mtu huyu atakuwa ana dalili ya ugonjwa, ugonjwa ule usioonekana katika hali ya kawaida. Ina maana kama labda hospitali maradhi yake atakuwa hayaonekani, labda akiangaliwa katika mashine mbalimbali hayaonekani, wazungu wanampima kumwangalia hali yake ipi haionekani, na usiku yeye anaota kwamba anafukuzwa na kundi la watu, makundi ya watu, anadondoka katika mashimo yana mawe au mashimo yana majabali au mashimo yana tundu kubwa au lile shimo linakuwa la kiza cheusi, anaingia mle au anakimbizwa. Baada ya kukimbizwa katika ile ndoto yake, anapigwa anapigwa, lakini hafi, anadondoka chini, anabakia kulia. Na wakati mwingine hata mtu anaweza akaamka asubuhi akajikuta katika miguu yake wa kulia au kushoto kuna alama za tope ambazo amefukuzwa nazo ndani ya ule usingizi. Subhanallah. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, nataka nikwambie ndugu yangu, ili mradi ujue kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi gani ya kujitatua katika mtihani ambao huu nauelezea leo. Wal madhkur, kama nilivyotaja, wadullu ala alulamai, na maulama wanasema wa ndoto, liannahum atba'u alahkami. Huyu mtu mwenye kuota ndoto za mashimo, ndoto za miti, ndoto za kupigwa, a'da'u alahkami, huyu ni mtu ambaye wachawi wanamhukumu. Nikisema a'da'u alahkami, hao ni maadui wa kishirikina, wakishirikiana na majini, wale majini bahar au majini wa kutumiwa au majini wa jadi au majini labda wa familia, anakuwa anawaona ndani ya ndoto wanamfanyia vituko hivi na wanamletea madhara katika maisha yake haya ambayo tunakwenda kuyaona. Wadhallu ala arbabi jaa liulumihi fi janasatihim, Na mwili wake mtu huyu mara nyingi sana ambaye anaota ndoto hizi, mwili wake utakuwa ni mwili ambao unakuwa joto sana, unakuwa baridi sana, na unakuwa mwili sio wa kawaida, unabadilika stage kila mahali. Ina maana akiamka asubuhi, mara unakuwa joto, mara unakuwa baridi, mara anatamani kupiga makelele. Ina maana kuna vitu ambavyo vitakuwa vikimjia katika hali isiyokuwa ya kawaida. Wadallu ala almaaish, na tunamtizama mtu mwenye kuota ndoto hii katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya utafutaji, walfawaida, na faida zake, la kathrata atamaniha, kukithiri kwa kipato chake kuzidi na kwa kwake ni tabu. Tunaangalia katika maisha yake ya kawaida, kwa sababu sikalala usiku. Najua mtu anaweza akalala usiku, labda akalala usiku kaota hivi, anafukuzwa na wadudu, anafukuzwa kwenye mashimo, anapigwa mawe. Tuangalie katika maisha yake ya kawaida. Anasema shekhe, la kathrat atamannahu ru'batan nasi, huyu ni mtu ambaye amefungwa vifungo na wamemfunga kwa kutumia vifungo maalum, watu maalum kwa vifungo maalum. Kwa hiyo hata maisha yake ya kawaida anaweza akapata tabu, kama anaishi Ulaya, anaishi Asia, anaishi nchi yote duniani, ikiwa ataota anafukuzwa na wadudu, anafukuzwa kwenye mashimo, anafukuzwa kwenye mito, anafukuzwa kwenye bahari, basi huyu mtu katika maisha yake ya kawaida atakuwa ana mtihani. Fi manafiihim, katika kutafuta faida. Kwa nini akasema kutafuta faida? Kwa sababu kila mtu katika dunia kuna maisha anayataka. Kila mtu katika kahama, labda akatoka katika nchi yake, labda akaenda katika nchi nyingine kutafuta maisha, yupo katika nchi yake labda anatafuta maisha. Kwa maana hiyo sasa, kwa ile hali ya utafutaji ambao anao na ule mtihani unaokuja ndani ya ndoto, ni sawa sawa kwamba asubuhi akiamka ni mtu aliyefungwa rakbatan, amefungwa miguu, na maana huyu ni mtu ambaye hafurukuti katika hali yake ya maisha. Kwa hiyo anakuwa wa fawaidahum, faida yake haipo, fa innahum dhalika, na mambo mengine humtokea yasiyokuwa ya kawaida. Akienda kazini watu wamenuna, akiwa akirudi kwa mkewe labda mara mkewe anakuwa anamuona sijui vipi, akikaa katika makundi ya watu watu wanamuona hana maana, akiongea kwa bosi wake hapendi. Kumbe kuna kitu anaota ndani ya ndoto ya kufukuzwa na watu, kupigwa, kurushiwa mawe, kuingia katika bahari na vidimbwi vya aina mbalimbali. Wa innama yadulluna ala al-amwali wan-na'am, lakini jambo lingine kwamba mtu mwenye kuota ndoto hizi za kufukuzwa, kuota mashimo, yadulluna ala al-amwali wal-ghanam, mtu huyu atakuwa ana shida ya kipato, yani shida ya ankara, shida ya pesa, shida ya dola, shida ya dinari, shida ya shilingi Tanzania, shida ya Kenya man. Atakuwa ni mtu ambaye anapata matatizo ya kutafuta pesa, kwa sababu hizi dalili zote ambazo anazoziona usingizini ni dalili za rakbatan, dalili za kifungo katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo atakuwa na mtihani huu, idha muluqiha min mawadhi'i tarifi, kwa sababu wale wachawi wamemmiliki kwa njia ya ndoto. Siku zote ninasema kwamba si lazima mchawi aje akuwekee kitu ndani ya nyumba yako, si lazima mchawi aje uko kwenye nchi yako unayoishi akuletee jini. Anaweza akateka maisha yako hata katika ndoto, akakufunga hata katika ndoto. Kuna watu wangapi leo wanalala wanaamka asubuhi wamepigwa chale? Kuna watu wangapi leo wanalala usiku wanaota vitu vya ajabu na wako katika miji mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akatumia, kuna kitu kinaitwa al-isti'ana bishaitani, kutuma jini. Na watu wengi wanapigwa sana pigo hili kwa majini. Anatuma, nenda katika nchi fulani, nenda katika mji fulani, nenda kampige huyu bwana fulani ndani ya ndoto, mwingie, msababisha anazaa kama mwanamke, mwingilie, mfanyie asizae, mfanye awe ana hamu ya tendo la ndoa usiku, muoteshe, mfukuze. Kwa yule jini anatumwa katika alisti'ana, katika hali ambayo ya kawaida. Wa imma yadullu ala al-amwali, kama tulivyosema mali wa nahmi nani malakatia, amemilikiwa maudhu'an ta'rifu biha, kwamba huyo wamemkamata. Raa dhalika fi mawdhi la yasdaa fi al-halli au as-suquqi duna al-ghamaim. Basi mtu huyu akiona siku zinazidi,